Kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa au katika chaneli yako pendwa ya tiba za asili ya Tiba za Asili Tanzania inayofahamika kama Mbonde TV. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate darasa kwa mmea unaoitwa mvumbasi, kivumbasi au jina lingine inaitwa mwinula, mchenjema. Na darasa hili nishaye kulitoaga muda sana kipindi hiko, nikasimama pakati kwa muda kama mwaka sikufanya hii kazi, lakini darasa hili ni miongoni mwa darasa ambalo liloleta mirejesho mingi sana kitiba. Na watu wengi sana walikuwa wakipiga simu wakiuliza wengine, hususan hivi ni dawa ipi ambayo mimi nina uwezo wa kuitumia ili niweze kuondosha nuksi, mikosi, nyota yangu ing'ae. Watu wengi sana wakipiga simu kwa ajili hiyo. Basi leo mimi ninawaletea au nawajuza kwamba mti huu ambaye wa mwinula, ambaye wa kivumbasi, unaweza ukatumia kama ni sababu au kama ni dawa ya kuondosha nuksi, mikosi ambayo mwilini na nyota kung'aa. Cha kufanya unatakiwa upulule mti kama ulivyo, utwange twange au ufikiche. Ukishafikicha tia kwenye sufuria, ukishatia kwenye sufuria tia na maji yako. Maji yako, ukishatia na maji chuja, tia katika ndoo yako ya kwenda kuogea. Oga kwa manuizo husika kwa kwanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu wa kutumia dawa hii kwa lengo nahitaji kuondosha nuksi, mikosi iweze kuondoka mwilini mwangu. Basi unakuwa unaoga taratibu au kwa namna nyingine mdogo mdogo, na mambo yanakuwa yanaenda vizuri zaidi. Vile vile kuna wengine wanakuwa wanahitaji biashara, basi unaweza ukatumia huu vile vile kama ni dawa ya biashara. Pulula majani yake, yaanike yakauke, yakishakauka yatwange, yakishatwanga yanatoka unga ule, andaa moto wako katika kitezo au katika kifuu, alafu tumia kuchoma mdogo mdogo kwa manuizo husika, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kuchoma unaweza ukachomea nyumbani kwako, sehemu ya biashara, popote pale unaweza ukachomea. Hii inafuata ni manuizo tu, sio mpaka uchomee sehemu ya biashara. Kwa hiyo mwenyewe tu utaanza kulombokeza mwenyewe unavyojua kwa kuanza kutaja jina lako, basi na mambo yataenda. Pia vile vile mvuto wa mapenzi, dawa hii pia inahusika. Kikubwa ni manuizo yako tu utavyoyaweka vizuri na mambo yatavyoenda. Manuizo ukipindisha na dawa inachelewa chelewa au inaweza ikafeli. Mimi nafundisha madarasa haya, lengo nataka watu wajifunze wenyewe na wafanye wenyewe, isiwe zile lawama dawa fulani haikufanikiwa, nimetapeliwa. Sasa ndo lengo la chaneli hii. Lengo la chaneli hii ni kuwafunza watu ili waweze kujinasua wenyewe. Basi utatumia kama nilivyokuelekeza. Pia vile vile kwa katika upande wa kukiziwa haja, upendo kazini, kuthaminiwa, kusikilizwa. Ndoa nyingi zinakuwa zina makelele makelele. Unaweza ukatumia kivumbasi hiki kama kutuliza ndoa yenye makelele makelele, kumtuliza mume, kumtuliza mke. Unaweza ukatumia kivumbasi hiko na mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini kama kuna watu ambaye mti huu hawatouona vizuri, unaweza ukatoa maoni hapo chini, nikakupa namba yangu ukanicheki WhatsApp nikakutumia. Kwa sababu sasa hivi nimerejea moja kwa moja katika masuala ya tiba za asili ambayo kila siku tutatoa madarasa la tiba za asili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na mambo mengine kama nilivyoelezea. YouTube hii itajihusisha na masuala mambo mawili, hususan masuala ya tiba za asili TZ, tutakuwa tunajuzana na masuala ya sanaa yatakuwepo hapo kwa baadaye. Kwa hiyo kutakuwa na vipindi viwili ambavyo masuala ya tiba za asili tutakuwa tunayaachia kila siku, na masuala mengine ratiba inakuwa itatoka ni ndani ya chaneli hiyo hiyo. Kwa hiyo tutatenga muda maalum.
Ili kusaidia watu zaidi. Wa haja, kutuliza maugomvi, ndoa yenye makelele, basi utatumia kuchoma tu na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi sana. Masuala ya kupata kazi unatumia huo huo, haina haja kuelezea sana. Kitu kikubwa ni manuizo yako tu. Hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi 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 na zaidi. Kwa mti huu una sifa na una kasi sana, hususan katika mambo kama hayo niliyoelezea, masuala mapenzi mapenzi, kumvuta aliye mbali, mume katelekeza familia akakimbia, unanitaka kumvuta aliye mbali, unataka kurejesha mahusiano. Ni vitu ambavyo simple tu unaweza ukavitumia na mambo yakawa mazuri zaidi. Kitu kikubwa ni majina, majina. Ukipata majina umemaliza. Ya, ni hivyo. Mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa, nisikuchoshe sana, bali nakushukuru wewe ulinifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Tukutane kwa darasa lijalo hapo kesho.